Well. Bwana Yesu asifiwe. Habari yako? Natumaini uko vyema, uko salama, Mungu wetu amekulinda. Namshukuru Mungu ameniwezesha kufika wakati huu na niweze kuhudumu kwa ile Mungu amenipea, na nafurahia na ninajua utabarikiwa pia. Na kama hujani follow TikTok, please do so. Kama hujani subscribe kwa YouTube, what are you waiting for? What are you waiting for? Uleterera ki? Thank you so much for your support. Leo tunaleta tafsiri ya ndoto ya ukiota na kinyesi ama pupu, tunaitanga pupu, ama pi, ina maana gani? Na tuweze kuelewa juu hiyo ndoto ni ndoto pia watu wanaotanga, na unafaa kujua maana yake ni ipi. Na kuna mzuri, kuna mbaya. Kwa ndoto zote inategemea na vile umeota wewe mwenyewe. Ulikuwa wapi? Palifanyika nini? Ni nini kiliendelea? Ndio uweze kujua tafsiri hiyo ya ndoto yako inamaanisha nini. Nitajaribu kuguzaguza kwa kufikiria na ujuzi wangu penye Mungu amenipea, nione ama utafikiwa na chenye wewe umewahi ota. Na kama ushaiota na ndoto kama hiyo, na sijaguza mahali kama hapo, ama kulingana na ndoto yako vile ilikuwa, na kuomba uni inbox kama unataka tafsiri. Na nasema heri unitumie voice note, na ndio niweze kuisikiza vizuri na niweze kukupea feedback. Bwana Yesu akubariki. Kuota na kinyesi, kitu moja inakuanga ni uchafu, na inategemea tena ni uchafu gani. Ndio nimesema ndoto inategemea na umeota aje, na umeota wapi, na umeiona aje. Uchafu ni kinyesi ni kitu unafaa kujua ni kitu kichafu sana. Na ukiota unapangusa kinyesi wote, unafagia ama unaokota kinyesi. Hiyo ni kuondoa mambo, hiyo ni kuondoa uchafu, umeiondoa uchafu. Unaonyeshana wewe ni umekuwa yani msafi, umejing'arisha kama hiyo kinyesi ilikuwa ni yako ama ni ya mtu mwingine ama ni ya umbwa. Na kama ni ya umbwa pia unaonyeshana utabeba majukumu. Majukumu kama mzigo fulani. Juu unaona kama umbwa ni kitu inazunguka zunguka na inaendanga kikunia kila mahali. Huo ni mzigo utakukujia. Kwa hivyo unafaa uombe sana na uambie Mungu akuondolee hizo mamizigo zote. Usikuwe mtu wa kubebeshwa mzigo na ibilisi ama muovu shetani. Ukiota na pupu tena ama kinyesi ama mavi, inaashiria sana unaweza kakua maybe kama umeiota ikiwa kwa nyumba yako, unaweza kakua maybe umerushiwa mauchawi, mauganga, juu hizo ndio vitu zenye mchawi na waganga wanatumia. Lakini mwisho mwisho ulifanyaje? Uliokota, uliitupa, inaonyeshana umesafisha. Lakini kama hukuiokota, unafaa uombe sana Mwenyezi Mungu akusaidie na uweze kusafisha, kwa maana mwovu shetani amepata makao ama ameingia hadi kwa boma yako. Ndio tunasema inategemea ndoto kulingana na vile umeiota. Tafsiri ya kitu inakujanga vizuri kulingana na vile wewe mwenyewe umeiota, mahali ilikuwa, ndio uweze kutafsiriwa vizuri. Lakini hapa ni kuguza na guza. Ni kuguza na guzanga tu. Ukiona hujafikiwa mahali unafaa, unanitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Ezekiel 4 mstari wa 15. Ndipo akaniambia, tazama amekupa mashonde ya ng'ombe badala ya mashonde ya mwanadamu, nawe Ukaipika chakula chako juu ya hayo. Ukiangalia di Biblia ama kibibilia inaonyeshana mambo na mavi. Ukiangalia mambo, ukienda unafika Malaki 2 mstari wa 3. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Ndio nimekuambia tafsiri inategemea na vile wewe mwenyewe umeota. Kwa hivyo hata mavi si kitu ati ni mbaya. Hapana. Inategemea na hiyo ndoto yako vile umeiota. Ndio mtafsiri aweze kuitafsiri na ile njia sahihi. Nisikupee vitu niropokwe, lakini sio hivyo inaelekea. Ndoto ndio mtu aweze kuitafsiri vizuri. Ukimpea from A to Z, anajuanga vile anajuanga ni nini kinaendelea. Atakwambia ulimwengu wako wa kiroho vile kunakaa. Na ukitaka kujua ulimwengu wako wa kiroho vile unakaa, kama wewe ni muombaji na kama wewe si muombaji, angalia ndoto zako 7 zenye umeota mfululizo 7 zitakuonyesha wewe ni nani na ulimwengu wa kiroho wako vile unakaa. Kama kuna vita utajua, kama kuna ushindi utajua, kama kuna mashida na maugonjwa utajua. Tuna watu wanajuliananga ulimwengu huu, na utajua vile uko ama vile itakuwa kulingana na ndoto ama ndoto yako vile itakuja. Mtazamaji, ukitaka kujua dunia yako ya kiroho vile iko ama itakuja na ama itakuja vile iko, vile itakuwa na vile itakuja maybe, angalia ndoto zako 7 zenye umekuwa ukiota. Kama unaotanga mara 7 kwa mwezi, angalia hizo ndoto na ujue maana yake. Kama unaotanga mara 7 kwa wiki ama mara ngapi unaotanga, angalia ndoto zako 7. Na kama wewe ni mtu wa kusahau ndoto, nilikwambia utafute malaika ama uombe malaika wa kukulindia boma yako, ndio muovu asikuwe anaingia zenye umelala. Na nikakukumbusha Mathayo, walipolala adui aliingia na akapanda magugu katikati wa ngano na akatoka na akaenda. Kwa hivyo wewe ukilala ndio shetani anaingia, anapanda magugu na anaenda. Mungu kama alikuwa amesema upatiwe hii, unaletewa ingine inakaa kama hiyo, lakini sio hiyo. Unaletewa duplicate. Hello. Ukiangalia tena mambo na kinyesi. Ukiota kinyesi unakila, unakula pupu. Hiyo pupu tena inategemea ni yako ama ni ya mtu mwingine umekunia ama ni ya nani ama imekuwa aje. Pupu pia inamaanisha utajiri. Ukienda ujikute umepupu mahali public, watu wanasemanga ati inaweza kakua ati ni kuwa mwendo wazimu. Hapana. Kukunia hadharani, hiyo inamaanisha utajiri. Kwenda unakuta umebeba mtoto na amekukunia kwa mgongo. Kuna majaribu na kuna fedha kadhaa zitakuja kwa maisha yako. Inategemea na ndoto yako vile umeiota. Halo? Inategemea na ndoto yako vile umeiona na vile imekukujia na imeisha aje. So unaangalianga vile imekukujia na vile imalizia. Ulianzia aje na ulimalizia aje. Ndio ndoto yako mtu aweze kuelewa vile iko. Naitwa Nyambuka Nyambu. Mungu akubariki sana kwa kunitazama. Na usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pia. Na Mungu akubariki.
Kwaheri.